Haswa watu ambaye wako mbali wanahitaji kufuatilia mafundisho yetu, na unapata ya kwamba vifaa hatuna, lakini kwa bahati nzuri tuliweza kupata mtu ambaye alikuwa na kamera nzuri ambaye leo tulikuwa tunachukua naye, ambaye inahitaji kama 150,000 pesa ya Kenya.
Pesa ya Kenya
Sasa ya hapa Tanzania utafanya hesabu hapo, sijui ni milioni 3.5.
3.5.
Sawa sawa, milioni 3.5. Ya pili, hapa mimi kwanza, mimi ni mgeni kwetu ni Kenya, kwa hivyo ninakaa katika ugenini tukiwa na ndugu yangu Paulo, na si vizuri tunapokaa hapa tukae kwa njia isiyo nzuri, hata mtapata dhambi hiyo, mtapata dhambi. Maana tunapofanya kazi hii tunaifanya, alafu nyinyi ndiyo shamba letu. Hakuna mahali pengine tunalima, tunafaa kulima kutoka kwenu. Kwa hivyo tusije tukatoa Mathayo, Marko ati tunakwambia toa. Hiyo inatakikana kuwa ni asili, nature yako Mkristo. Ya pili, hapa kuna kitabu ambacho tumeshirikiana kukiandika tukiwa na Jafari Masawe, kinaitwa Nani Njia ya Uzima. Hiki kitabu ni shilingi 500 pesa ya Kenya, pesa ya Tanzania ni 10,000.
10,000.
Sasa nilikuwa naomba Mkristo yoyote ambaye ako hapa anaye sadaka yake ya kutusaidia, si ati ya kwamba tutaipeleka kwa Mungu, hapana, itasaidia kazi ya Mungu tunayoifanya. Unyanyuke uniletee sadaka yako, ama umpe Masawe. Sadaka si dhambi, bora itumike kwa njia inayofaa.
Vitabu akuja nione.
Unaona Bora itumike kwa njia inayofaa. Vitu vinavyohitajika ni vingi, hata ni pesa hatuna. Asante, unaweka hapo ndani na Mungu akubariki. Sasa nyanyuka Mkristo, weka sadaka yako hapa, na wale ambao wanafuatilia kwa mtandao, namba yangu ya M-Pesa inaingia pesa na namba ya Masawe inaingia pesa ya hapa Tanzania, na ninataka niweze kuitaja nambari alama ya kujumulisha 255 757 722 557. Hiyo ni namba ya Tanzania ya Jafari Masawe. Usiwe na shida unapoweka sadaka yako hapo ya kufanya kazi hii. Hii kazi haitafanyika tusipoungana zote, na kila mtu aipende. Nani ambaye ni kipofu haoni? Ni kitu inaonekana hii. Si kama ile ati watu atawagojea ati tukauze vitambaa ati na mafuta. Hapana. Unaona kazi vile inavyofanyika. Namba yangu ya Kenya. Asante. Kitabu ni shilingi 500, 10,000 ya hapa Tanzania. Namba yangu ya Kenya alama ya kujumulisha 254 705 602 959. Hiyo ni namba ya Kenya na ina M-Pesa. Hata wale mko Ulaya unaweza ukatuma hapo. Usiwe na shida, itaingia na itafanya kazi ya Mungu. Kwa hivyo wale ambao mmeweza kutoa, Mungu wa mbinguni awabariki. Nataka niwaombee wale ambao mmetoa na wale ambao mtaendelea kuongea na wengine wa support ministry hii ili iweze kuenea na pia kuiboresha vizuri. Tunahitaji hapa Tanzania tuwe na studio na pia tuwe na gari hapa Tanzania, maana hii ni ya Kenya hii. So unaona hata namba yake ni ya Kenya hiyo. Hiyo itarudi Kenya, itaenda kuendelea na kazi ya Mungu Kenya. Hapa Tanzania mpaka tununue gari ya hapa na pia muwe na studio ya hapa, maana Kenya tuna studio na tuna gari ya Kenya ya Biblia Nuru ya Dunia. Kwa hivyo mtoe miguu kwa gonia, mtoe pesa. Tunaomba. Baba mwema, katika jina la Yesu Kristo, jina lako litukuzwe. Wabariki waja wako wanapoendelea kujitoa na kugharamika kwa ajili ya kazi yako. Jina lako litukuzwe, kwa jina la Yesu tunaomba. Amina, na Mungu awabariki. Asante. Karibu.
Asante, asante mtumishi, asante kwa vile ambavyo mmejitoa ndugu zangu. Nimkaribishe mwenyekiti mwenza. Oh, tunaenda kuuliza swali.
Nipe hizo kopi za
Shadrack Mwansonya ana swali. Karibu mtumishi kwa ajili ya swali.
Naam. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waislamu, asalamu alaykum. Mabwana, tumekuwa na mijadala miaka mingi, lakini naona baadhi yao bado hawajabadilika, bado wana mambo ya mbango ya zamani. Ulimwengu unabadilika, ndio maana sasa hivi ni kama na kitambi, lakini zamani ilikuwa modo. Ulimwengu unabadilika mashehe. Sasa hapa tumepata faraja moja kutoka kwa mashehe wakubwa sana hawa. Shafii alitoa waraka wa kwanza wa Yohana 3:1, na mashehe pamoja na Waislamu kule wakashangilia mno, wakisema sasa kumbe sasa wanaanza kuelewa Wakristo. Hebu isome.
Inasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
Ndio. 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 Hii alitoa Shafii, sio mimi. Na Yesu alipopelekwa kwa Pilato, Pilato alimuuliza katika ile Marko 14:60 na kuendelea, wewe ndiwe mwana wa Mungu? Yesu akasema mimi ndiye. Kwa hiyo sasa mimi leo nataka nijue Waislamu leo 601 Qur'an.
Yeye ndiye muumba mbingu na ardhi.
Ndio.
Inawezekanaje awe na mwana hali hana mke?
Na hali sasa hapa ndio tunamwenda kuachana hapa. Waislamu hapa leo wanaokiri kwamba sisi hapa tuliopo pamoja na Yesu ni wana wa Mungu, mikono juu. Kumbe sasa Wakristo mnaona hawa wanaongea, wanayaongea wasio ya sadiki. Na nyinyi Waislamu mwangalia hawa mashehe, kumbe hapa wanatudanganya. Sasa leo naomba kujua mashehe na Waislamu mpo upande gani? Allah ameshakataa kwamba mimi sina mtoto maana sina mke. Je, mko upande wa Yesu pamoja ambaye anasema yeye ni mwana wa Mungu na sisi ni wana wa Mungu kwa kumwamini yeye, au mmebaki upande wa Allah? Mlikuwa mnatudanganya hapa, ambao Allah amesema inamkinikanaje mimi niwe na mwana hali sina mke? Yaani mwenyekiti, naomba unielewe hapa. Nataka kujua wako upande gani wa Yesu walioshangilia wakati Shafii anatoa ile andiko kwamba sisi ni wana wa Mungu, au wamerudi kwa Allah wakukiri kwamba Mwenyezi Mungu hana mtoto maana hana mke? Maana Allah uwezo wa kuwa na watoto kwa uwezo tu yeye hana. Ndio nishauliza mko upande gani? Yaani mazishi mpaka sasa hivi hajaelewa kama nimeuliza swali. Yaani nimeuliza anakwambia swali, uliza swali. Hivi hawako na sisi kweli hapa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tumefanyika wana wa Mungu kwa kumwamini Yesu Kristo. Lakini yeye ni mwana pekee wa Mungu aliyeshuka kutoka wapi?
Mbinguni.
Kwa hiyo naomba kujua hapa mwenyekiti, wako upande gani, wa Yesu au wamebaki kule kule kwa Allah?
Asante sana, asante sana, asante sana mtumishi Mwansonya kwa swali linaloeleweka la wazi kabisa. Nikaribishe upande wa mwenyekiti mwenza kwa ajili ya kumpandisha mjibu swali.
Waislamu takbir. Bado takbir. Ametoka akimtaja Ustadhi Shafii. Kamtaja sana Ustadhi Shafii. Atakajue si tupo upande gani? Sasa kwa kuwa kamtaja Ustadhi Shafii, nami namleta huyo huyo Ustadhi Shafii Shomari Pango. Falyatafadhal mashkura. Karibu dakika 5 kwa kujibu swali inshallah. Sallallahu ala Muhammad. Karibu Ustadhi Shafii.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naomba nifundishe kidogo, maana mimi ni mwalimu wa kufundisha na nitafundisha kwa sura ya pili Aya 116 aliyotoa Ndacha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alafu majawabu yatapatikana. Endelea.
Na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Ameepukana na hilo Mwenyezi Mungu,
Mungu kaepukana na hilo,
bali ni viumbe vyake tu.
bali ni viumbe vyake tu. Nenda kwenye ufafanuzi, alisoma Ndacha akasoma haya, ufafanuzi kakimbia. Soma wewe.
Wakristo wanadai kuwa wanamwita Isa
Wakristo wanadai kuwa wanamwita Isa au Yesu mtoto wa Mungu kwa sababu
mtoto wa Mungu kwa sababu ati Mwenyezi Mungu amemwita mwanae,
eti Mwenyezi Mungu kamwita mwanawe,
kama ilivyo katika vitabu vyao.
kama ilivyo katika vitabu vyao,
Lakini ukisoma vitabu vyao
Lakini ukisoma vitabu vyao wenyewe, ndiyo Adamu pia kaitwa mwana wa Mungu, na wao Wakristo
utaona kuwa Adamu pia ameitwa mwana wa Mungu. Na wale Wakristo hawamwamini Adamu kuwa mwanawe.
lakini hawamwamini Adamu kuwa mwanawe maskini. Endelea,
Hata ukitazama Luka 3:38, hapana shaka
endelea. Anamaliza Farsi, hapana shaka uelewa wao mdogo. Unasemaje Farsi?
kuwa uwana huu wa Mungu
Uwana huu wa Mungu
wa huruma na mapenzi tu, kama vile mtu amwitavyo mwanangu mtumishi wake ampendaye, si uwana wa kizazi.
wa huruma. Naendelea, kama vile mtu anavyomwita mwanangu mtu. Endelea. Takbir. Wameelewa sasa hivi? Wameelewa. Wameelewa. Ndio maana unasikia unaweza kupita njiani ukamkuta mtu, shikamoo baba, marhaba mwanangu, kakuzaa. Lakini swali lake kaja kuuliza, mko kwa Yesu au kwa Allah? Kwanza huo wana wa Mungu wenyewe, huo wana wa Mungu wenyewe ni wa mapenzi. Na nikatoa mimi Yohana 3:1, hata wewe Ndacha na Myahudi ni mwana wa nani? Wa Mungu kwa mapenzi, sio wa kuzaa, wa mapenzi. Allah kakataa wa kuzaa, lakini akaniulizaje? Mungu hana mke. Wakristo wanayekubali Mungu ana mke, vidole juu. Siasa kasoma yenyewe. Mungu wetu hana mke. Je, Mungu wenu ana mke? Mbona hamtaki sasa? Hamjamuelewa Mwansonyo hata alichokisema. Lakini Firdausi nataka kwa mara ya kwanza kamtunze Myahudi kajibu swali katika siku zote. Leo Myahudi kwa mara ya kwanza kajibu swali. Mpe, mpe. Myahudi, chukua hiyo. Chukua. Chukua hiyo. Wakristo mshangilieni Myahudi. Piga makofi. Kwa sababu Myahudi kaulizwa na Maulana, Yesu anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Akauliza Mungu huyo jina lake nani? Akasema jina lake nani? Yehova. Kwa hiyo anakubali Mungu wa Yesu anaitwa nani? Yehova. Kwa hiyo Yesu sio nani? Kwa mara ya kwanza anakiri Mungu wa Yesu anaitwa Yehova. Muache kutuambia Yesu Mungu, kumbe Mungu wake umesema anaitwa Yehova. Umetegwa, umetumbukia tumbwi. Yaani kategwa afu katumbukia. Yesu hawezi kuwa Mungu. Kwa nini Yesu hawezi kuwa Mungu? Natoa sifa moja ya Mungu alafu tutapiga takbira, tusemeni inshallah. Zaburi 121 mstari wa 4. Naam.
Zaburi,
121:4. Naam.
naam, hatosinzia
Ndio. Mungu hasinzii wala afanyeje?
wala hatolala usingizi.
Wala Mungu halali usingizi, sifa ya Mungu. Yesu we ulilala, Mathayo 8:23. Changamka kaka.
Anasema akapanda chomboni,
Ndio. Bwana Yesu akapanda chomboni,
wanafunzi wake wakamfuata.
wanafunzi wake wakamfuata.
Kukawa na msukosuko mkuu baharini,
Kukawa na msukosuko mkuu baharini, hata chombo
hata chombo kaanza kufunikizwa na mawimbi,
kikawa kinataka kuzama. Endelea.
kikaanza kufunikizwa na mawimbi.
Ndiyo.
Naye alikuwa amelala usingizi.
Naye alikuwa usingizi.
Inshallah Ustadhi Shafi hapo hapo dakika 10.
Asante sana. Waislamu takbir. Takbir. Raha sio raha. Raha sio raha. Nataka niseme na Waislamu wanaonisikiliza duniani na wanaonisikiliza hapa Tanzania. Tukisema duniani kinaya huko nje. Maana msije kuniambia kwani Tanzania sio duniani? Mimi bwana nashukuru na maneno naweza kukushawishi hata ukiwa unafunga ndoa hapa jambo la harusi, afu nikakwambia ndoa mbaya afadhali kufa kuzuri, na ukabadili ukaenda kufa. Yaani kwenda kabisa kufa kweli kuzuri kuliko ndoa. Kweli Saidi John nakwambia. Nilijua tu mwalimu utacheka. Kabisa. Waislamu tunafanya hii kazi na tumerudi katika kufanya kazi ya Mungu. Tena ukweli wa kufanya kazi ya Mungu tumerudi, mahama kana tumerudi. Lakini jambo ambalo Waislamu nyinyi mnatokea kushirikiana na sisi, sisi tununulieni vifaa na safari za kwenda mikoani. Leo Ndacha mnamwona katoka huko anasema anataka kuimaliza Tanzania kwa mikutano kama hii. Sasa sisi tunataka tupite vijijini, twende tukawaambie Waislamu na wasiokuwa Waislamu utamu wa dini ya Kiislamu. Uislamu ni raha, lakini hizi haziwezi kufanikiwa kama Waislamu hamtakuwa tayari. Waislamu tayari wenu nyinyi, sisi ndio tunaweza kupambana kuelekea kufanya dini ya Mungu mahala popote Tanzania tunaweza kufika. Lakini nafika mahala tunajiuliza, magari tutakwendaje? Mafuta tutakwendaje? Vyombo tunapata wapi? Kamera tunapata wapi? Yani tunajiuliza, huwa tunakaa kikao chetu tunajiuliza nani atasapoti hivi vitu si twende vijijini. Siku moja Bakozi akaniambia tujaribuni gari basi kuifunga misahafu chini pale labda itembee huko. Nikamwambia sasa itakwendaje kufanya kazi ya Mungu? Iko lazima watu wapatikane waseme. Na wasemaje ndo sisi, hakuna mwingine. Wallahi wa billahi Waislamu, mimi nataka nikwambieni jambo, dini hii ya Uislamu lau kama sio dini ya Mungu, kwa namna sisi Waislamu tulivyo, ingekuwa ishapotea sasa. Yaani sisi Waislamu tunathamini sana dunia kuliko maisha yetu ya akhera. Mimi nataka nikwambie jambo Muislamu, dunia si chochote, kuna siku utaiacha, utakwenda akhera. Yaani hapa ulipo utaondoka, utake usitake. Nenda kapige mfano wa sura yako ilivyo. Ukifika nyumbani kachukue picha uliopiga mwaka 2000, alafu ile picha iweke ukutani, alafu chukua kioo ambacho ukijitazama unajiona, kile kioo nacho kiweke ukutani, tazama sura yako ya mwaka 2000 na 2024 zinafanana? Kama zifanani, safari kuelekea kwa Mungu imefika. Utakwenda kujibu nini kwa Mungu dini yake umeichezea? Mnafika mahala mnakwenda kununua jezi za mpira SportPesa 50,000. Kwa nini usituletee sisi katika dini? Mnakwenda kununua wachezaji wa mpira, Chama ananunuliwa, sijui nani ananunuliwa, mahela kibao mnatoa. Mpira kwanza haramu. Leo unasema wazi na dunia ijue mpira haramu. Kwanza mnacheza uchi, cha pili mnavaa kamari, cha tatu wakati wa swala unapita, cha nne uongo mpirani. We mtu kama Pacome anachukua mpira anaenda hivi anakutisha afu anarudi huko. Sasa ujinga uwanjani pale anakudanganya kabisa, unaona? Basi watu wa Simba washakasirika. Sasa yeye mziki wa Pacome Aziz Ki na yule mtoto Mzize, mtu anatokea wapi? Mpira sipendi, haramu kabisa mutlaq. Na usiniambie habari ya mpira, haramu kabisa. Bakozi sijui Yanga huyu. Kwa hiyo Waislamu tunahitaji tufanye sapota kwa ajili ya jambo hili, tusemeni insha Allah. Naomba kwanza nifanye dua alafu nichukue sadaka kutoka kwenu, tusemeni insha Allah. Itikieni amin. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi, waja wako tumekaa katika viwanja tunakutangaza wewe ya Rabbal alamin. Tunakuomba kwa utukufu wa jina lako la Allah, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako la Ar-Rahman, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako la Ar-Rahim, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako la Al-Malik, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Quddus, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako As-Salam, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Mu'min, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Almuhaimin, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako la Aziz, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako la Jabbar, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Almutakabbiru. Ya Rabbi, umeumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku 6. Mbingu zimesimama bila nguzo tunazoziona. Hapa tulipo una uwezo kudondoshea kipande cha mbingu, lakini unatustiri kwa sababu wewe ni Satar. Ulimuumba Adamu akiwa hana baba wala mama, ukamuumba Hawa kutoka kwa Adamu akiwa hana mama, ukamuumba Isa akiwa na mama wala hana baba, ukamuumba Bwana Mtume Muhammad akiwa na baba na mama. Uliweza kumnusuru Nuhu dhidi ya jahazi, ukamnusuru Yunus katika tumbo la samaki, ukamnusuru Ibrahimu dhidi ya moto, ukamnusuru Musa dhidi ya majeshi ya Firauni. Tusemeni astaghfirullah mara 11. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Waislamu, naomba tuchange angalau 400,000 kwa ajili ya kufanya safari zetu za mikoani. Kama kuna watu wanaweza kutunulia vyombo, naomba watu 20 watakaompa Mungu shilingi 10,000. Lakini Sharifu Firdaus na Sharifu Saidi John, we mdogo wangu sasa hivi umekuwa sharifu mkubwa katika masharifu. Dua zako watu wanazipenda na zimekuwa makbul, na umekuwa mstari wa mbele kupigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. We bwana, we nakukumbuka we. Mungu akufanyie wepesi. Najua hata kazi unaoifanya, lakini ulichokutoa Mungu akufanyie wepesi. Toa kikubwa sana, siwezi kuelezea nafanya kazi gani, lakini Mungu ampeleke juu sana. Naomba mwingine wa pili, na dakika 3 zimebaki. Naomba mtu wa pili, nataka watu 20 wampe Mungu 10,000. Watu 20 Waislamu naomba wampe Mungu 10,000. Naomba mtu wa pili kwa ajili ya Allah. Naomba mtu wa pili kwa ajili Allah. Simama Muislamu na 10,000 yako, simama na 15,000 yako, simama na 20,000 yako, simama na 30,000 yako, simama na 40,000 yako. Inshallah ilete kwa ajili Allah. Kila Muislamu asimame. Alhamdulillah kaka, huyu mtu wa pili kwa ajili Allah. Naomba mtu wa tatu na wanne na watano kwa ajili Allah. Alhamdulillah. Bwana Adamu upo? Nilijua ndugu yangu lazima unifuate huko. Alhamdulillah, Mungu akufanyie wepesi. Alhamdulillah. Hawa na watu wanne, naomba watano kwa ajili Allah. Naomba watano. Mabwana, magharibi inaingia, kuna mtu kazishika hivi hapa tukikitwa. Inaweza kuomba dua zikatoka zote sasa. Tuna masharifu hapa. Sitaomba zote zitatoka. Waislamu wote tusimame. Una 5,000, una 10,000, una 15,000, una 20,000. Asante ndugu wangu. Alhamdulillah. Sote Waislamu tusimame, sote. Nyote, kwa kila mwenye nacho akilete kwa ajili ya Allah, tukiongeze ongeze tujue tunafanyaje. Sote tusimame, una 1,000, una 2,000, una 3,000, una 5,000. Ya Rabbi, tuletee waja wako hawa wanatoa sadaka zao kwa ajili ya dini yako. Waislamu, bwana, taingia mifukoni ujue. Tukikuta 10,000 tunachukua 5,000, 5,000 tunakuachia. Tukikuta ilizi tunashirikiana tunakutia makofi hapa. Ndio nakwambia hivi. Simama, chochote ulichokuwa nacho lete. Tukifanya kwa umoja huu tutafika inshallah. Alhamdulillah, lete kwa ajili Allah, chochote ulichokuwa nacho kilete. Wengine mmekaa tena. Asante. Alhamdulillah, una 5,000, una 10,000, una 15,000, una 20,000, una 25,000, una 30,000, una 35,000. Kina mama sadaka zenu hatujaziona hapa. Nyinyi ndio vitumbua mnauza nyinyi, kacholi nyinyi, kila kitu nyinyi. Hey, kitabu cha Mormon nimeletewa. Basi leteni sadaka zenu biidhnillah. Waislamu wote hapa tusimame, hata kama una shilingi 100 lete kwa ajili ya Allah. Hii hata nauli ya kuwapa wahadhiri haitoshi.
Ni +255 658 92 73 78, +255 658 92 73 78. Narejea kwa mara ya mwisho ni +255 658 9273 78. Jina UWAKTA Tanzania. Tunaendelea jamani, tunaendelea. Tuna maswali kutoka katika kila upande insha Allah. Na maswali ya mwisho kutoka katika kila upande, watu msiondoke. Bado na maswali bado kutoka katika kila upande. Kwa maana kutoka swali upande wetu wa Islam, lakini pia na swali upande wa wenzetu insha Allah. Kwa muda huu na wakati huu swali la nyongeza. Haya, Shekhe. Haya, Shekhe Suleiman Mbogo.
Hamna swali la nyongeza. Sio swali la nyongeza.
Ni swali kutoka kwetu kwenda kwao na kwao kuja kwetu.
Waliouliza hamna swali.
Swali linaanza huku.
Swali moja moja kutoka katika kila upande. Sheikh Suleiman Mbogo, tuulizie swali la mwisho inshallah kutoka upande wa Waislamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Islam na wale ambao bado hawajabahatika kuwa Islam, kwanza nashukuru kuipata fursa hii mbele ya wahadhiri wakubwa na wakongwe, na mada walimu wamemaliza, walimu upande wa Kiislamu, Sheikh Maulana katika maswali, Sheikh Bakonzi, Shafi, Babu Mazinge, profesa pale, yani vitu vimetulia. Kwa hiyo mimi swali langu dogo tu, lakini mimi swali langu litaenda kwenye uwana uwana kwa sababu wao wameutetea sana. Huku walimu washamaliza. Sasa sikiliza swali langu hili, nataka mjibu, kwa sababu kuna majibu na majawabu. Sasa mimi nataka jawabu, msitoe majibu ambayo hajaenda shule. Msomaji baba, 3:8 waraka wa Yakobo. Sikiliza swali linalokuja.
3:8
Mpaka 9. Endelea.
Inasema, Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga.
Inasemaje? Bali Unaona hapo amekuja kinandasha naongea ni ulimi tu, hakuna anayeweza kufuga. Kila mmoja anaongea kwake sababu halipii kodi. Anaweza akasema vyovyote anavyotaka. Mungu anasema kuendelea.
Ni uovu usiotulia.
Kwanza ulimi una uovu usiotulia. Aha.
Umejaa sumu iletayo mauti.
Imejaa sumu inayoleta mauti. Aha.
Kwa huo twamuhimidi Mungu Baba yetu.
Kwa huo ulimi huo Kwanza kwa ulimi tunamhimidi Mungu. Tunaposema Allahu Akbar tunamtukuza Mwenyezi Mungu. Ulimi huo, endelea.
Na kwa huo
ulimi tena huo huo
twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu.
Rudia tena.
Kwa huo twawalaani Wanadamu waliofanywa Kwa mfano wa Mungu.
ulimi nani? waliofanywa kwa nini? Haya, Biblia inatufundisha, inasema kwa ulimi huo, kwa mujibu wa Biblia, twawalaani binadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Swali langu, kwa mujibu wa Biblia, kumbe watu wanaofanana na Mungu wamelaaniwa. Kwa mujibu wa Biblia, andiko hili ni kweli kwamba wale wanaofanana na Mungu wamelaaniwa kwa mujibu wa andiko hili, ama andiko hili limesema uongo? Kama ni kweli, mtuambie andiko hili la kweli, wanaofanana na Mungu wamelaaniwa na Mungu ili wasiwepo wana wa Mungu. Salamu alaykum.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nami siongezi lolote katika hilo, kwako mwenyekiti mwenza, karibu.
Bwana Yesu apewe sifa. Tuna nafasi nyingine tena Wakristo kujibu swali lililowekwa mezani. Mwalimu Mwankemwa, tafadhali sana pita mbele.
Rafiki zangu Waislamu na Wakristo, naona Waislamu wameishiwa maswali, hoja imeshawazidia. Anakuja hapa Sulemani Mbogo anasema kwa ulimi huo twawalaani watu walioumbwa kwa mfano wa Mungu. Sasa nauliza, ni kweli au sio kweli? Ni kwamba hao ambao wanawalaani watu walioumbwa kwa mfano wa Mungu sio wale wana wa Mungu. Hapana, maana wana wa Mungu hawawezi kuwalaani watu wana wa Mungu hawawezi kuwalaani wale ambao wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Wale ambao wanaweza kulaani ni wale ambao wameumbwa na Mungu lakini hawana sifa ya kuitwa wana wa Mungu. Kwa mfano Waislamu katika sala kila wakienda wanasema bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Wanaitika pale amen. Sasa hii ghairil maghdubi alaihim waladhdallin wanamaanisha Wayahudi wamelaaniwa na kughadhibikiwa na Wakristo wamepotea, kwa sababu wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Kundi lote wanasema amen, manake iwe iwe na iwe hivyo. Hili ndio kundi linalowalaani wana wa Mungu na wanafanya hivyo mara 17 kwa siku. Haya, hilo ndio kundi linalowalaani wana wa Mungu. Mkristo mahali popote ulipo na unaponisikia, ujue kabisa kwamba hili kundi la Waislamu kazi yao ni kulaani. Wanawalaani wale watu wa Mungu, watoto wa Mungu. Hoja ya leo, nafasi ya Yesu mbele ya Mwenyezi Mungu ni ipi? Mimi nilikuja hapa na walimu wenzangu wote wameiwakilisha nafasi ya Yesu. Kwanza ni mwana wa Mungu wa pekee. Lakini ya pili, na mimi nikaja nikasoma Korani sura ya 3 aya ya 49 ambayo inasema Isa ameumba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Alipokuja hapa msemaji upande wa Waislamu akaipiga piga haraka, alafu akaondoka, akajiona amemaliza. Wakati niliuliza hivi, kama Mungu ameweza kutoa nafasi yake ya kuumba, na tunajua kazi ya kuumba ni ya Mwenyezi Mungu peke yake, lakini ameitoa kwa Isa ambaye Waislamu wanaamini ndio Yesu. Je, kitendo cha Mungu kumpa hiyo nafasi ya uumbaji Isa kwa Mwenyezi Mungu, nafasi yake itakuwa ni ipi? Mazinga anasema nabii, msomaji Qurani 16:17.
Mwalimu 16:17 kitabu ni cha Qur'ani.
Sikiliza Qurani inavyomkanusha Mazinge. Mazinge anasema nabii, sikiliza Qurani. Na hapa ndio matatizo ya wahadhiri wa Kiislamu.
Inasema hivi
Inasemaje?
16:17 kitabu ni cha Qur'ani.
Kinasemaje?
Eti yule anayeumba
Eti yule anayeumba naye ni Mwenyezi Mungu
naye ni Mwenyezi Mungu atakuwa sawa na wale wasioumba?
atakuwa sawa na wale wasioumba?
Je, hamkumbuki?
Hivi wewe Mazinge ukumbuki? Yaani anayeumba ambaye ni Mwenyezi Mungu kampa mamlaka ya kuumba Isa, atakuwa sawasawa na asiyeumba? Na mimi nikauliza, alafu ukaropoka.
Sema nabii, manake hapa anayeumba yuko sawasawa na anayeumba mwenzie. Kwa sababu gani? Mimi ni dereva, siwezi nikampa funguo ya gari kuendesha ambaye sio dereva. Never. Anapewa funguo ya gari mtu
Sasa kwa sababu unataka kumaliza?
Mkaende katika njia hiyo.
Ndio maana nyinyi hamjui, mmekuja kwetu mnatuuliza. Sasa uliouliza ni Qur'ani, una haki ya kuuliza kwa sababu hujui. Kwanza unauliza huyu aliyosema nani, mdomo anao au hana? Tunajibu hicho, msemaji ni nani? Qur'ani sura ya 112 kuanzia aya ya kwanza ndio msemaji. Sasa sikiliza, tutajua mdomo anao au hana.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema Yeye Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayepaswa kusujudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
ndio kabisa, ndio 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 maana toka mwanzo tunasema, na baada ya kusema mkakubali, tukamtafuta Mwenyezi Mungu mmoja tu ambaye huyo ndio anaopaswa kuombwa na kuabudiwa. Ndio leo Wakristo mmethibitisha, Ndacha kasema, Danieli kasema, lakini pia vile vile Myahudi kasema, jamani, Mungu ni mmoja, Yesu katumwa na Mungu, ndio tulichokuwa tunataka siku zote. Kwa hiyo bado Mungu ni mmoja. Waislamu tunasema la ilaha illa Allah, ni mmoja tu, hakuzaa huyo Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa.
Hakuzaa wala hakuzaliwa, Wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Jibu lako liko hapa. Huyu msemaji wa Qur'ani ni Mungu, na yeye Mungu hana aliyofanana naye hata mmoja, manake hana mfano. Wewe mdomo unao, na wewe ni mmoja katika watu. Mungu yeye hajafanana, hana mdomo. Mdomo unao wewe kiumbe na mie na Yesu. Sema ni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo jibu sote tu kwamba huyo aliyosema Allah na Mungu akasema yeye hana mdomo, na Mungu sio kwamba amelani, umeshindwa kuelewa hii aya. Mungu anasema ihdina siratal mustaqim, utuongoze katika njia iliyonyoka, siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao waliowaneemesha, ghairil maghdubi alaihim waladhdallin, usituongoze kwenye njia ya wale uliowakasirikia Wayahudi wala Wakristo waliopotea. Qur'ani inasema Wakristo wamepotea, sio Allah. Hata Biblia 15:18 Wakorintho wa kwanza.
Na hapo waonao waliolala katika Kristo,
watu wote wanaoamini katika Kristo mkono juu. Hamtaki sunuma, mshaanza bado kusilimu, mpo bado wachache, wenzenu washasilimu. Tutaonana baadaye nyinyi mlokubali. Rudia.
Na hapo waonao waliolala katika Kristo
wamefanyaje?
Wamepotea.
Takbir! Myahudi umefanya vizuri kuleta hili swali. Kumbe Mungu anasema wale wa Kristo wamepotea, na Biblia inasema Bwana wewe wamepotea. Wewe kama tu maliza tena,
tena kama katika maisha haya,
kama hapa duniani wa Kristo,
tumemtumainia Kristo
kila wakati, Kristo Kristo kila wakati Kristo, mnamwacha Mungu, nyinyi mnalia na Kristo tu.
Basi sisi
nyinyi wa Kristo wote, Myahudi, Ndacha, Danieli,
tu masikini, kuliko
nyinyi ni masikini watu
wote.
Takbir! Hawa masikini sio masikini, wamefilisika. Ndio maana sisi Waislamu ni watajiri wa imani na watajiri wa kielimu, na mtaelewa tu. Mmetwita, tumekuja, tumewafundisha, tuliwafundisha. Watu wote leo wanajua Mungu ni huyo na Yesu ni mtume wa. Aibu tena sio kwetu sisi, aibu kwao. Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallallahu ala Muhammad. Inshallah. Kwa muda huu wakati huu nitamkaribisha Amiri Sheikh Rajab Salim Juma Al-Kushairi kwa ajili ya kutufungia.
ولا يعز من عاديت، فلك الحمد على ما قضيت، نستغفرك يا رب ونتوب إليك. اللهم يا رب.